Sheikh, nimesahau kuna swala nitaka kuuliza.
Naam.
Maana nimeulizwa na dada mmoja kafungua hairdresser.
Naam.
Sasa nataka kujua swala la dini kuna chochote kuhusu.
Anakusudia uhalali wa biashara hii na kitu gani ambacho kinaifanya biashara hii kuwa haramu Ikiwa huyu dada kama ataepukana baadhi ya mambo ambayo yameharamishwa na mengine yanamuingiza mwanamke katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni kufukuzwa mbali na rehema za Allah, basi atakuwa biashara yake ni halali.
ndani ya hairdresser.
Kama atakuwa amepukana na kuchonga nyusi, kama anachonga wanawake nyusi katika biashara hiyo, kwa sababu anayechonga nyusi na anayechongewa nyusi zake wameingia katika laana. Kama atakuwa ameepukana na swala zima la kuunganisha nywele, alikuwa na nywele refu, nywele fupi samahani, akawa anataka avae wigi au ziunganishwe nywele zingine, au atakuwa vile vile biashara yake imeingia katika haramu. Kama atakuwa anachongesha wanawake meno kwa kutafuta uzuri, vile vile itakuwa jambo hili limeharamishwa.
Yote hayo yamo.
Yamo. Basi takuongeza na mengine basi, ikiwa vile vile kama wanakuja wanawake pale na anawabadilishia rangi za mili yao, rangi za macho yao, labda anawarefushia kope zao, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake walikuwa na weupe sana, wanataka kidogo rangi hafifu au chokola kama wanavyoita, na walikuwa labda na rangi hafifu wanatafuta weupe wa makopo. Ikiwa kama ataepukana vile vile, nitakuongeza kimoja, ikiwa wanawake wa kwao kule ndani labda watakuwa wanaonesha mili yao bila kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele walioko, bali wanaonesha mili yao katika mbele ya mafasiki ambao hawafai kabisa kuonesha mili yao, aura ambayo au tupu ambazo zimekatazwa kabisa na Uislamu kuonekana. Ikiwa dada yetu huyo ameepukana na yote haya, basi biashara yake hali asivyo, analisha na anakula ya haramu.
La haula wala.
Na Allah anasema wataawan ala albirri wattaqwa wala taawanu ala ithmi wal udwan, nasaidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika uadui na madhambi na uadui.
Kwa hiyo tafidi nimfikishie,
fikisha na wewe vile vile utakuwa unapeleka dawa na dada huyo ajiwahi kabla hajawahi. Unasema mkono kwa mkono kwa mkono hadi peponi.